Tunaarifiwa kwani huko mzozo wa uongozi katika shirika la kusambaza maji katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia na Bungoma unaendelea kutokota, huku wafanyikazi wa shirika hilo wakitishia kugoma endapo wizara ya maji haitatatua mzozo huo ifikiapo Ijumaa wiki hii. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anafuatilia mzozo huo, na kwa sasa basi tunaungana naye moja kwa moja tupashe yale ambayo yanajiri.
Asante Nimrod na Mwanahamisi pale studioni. Kweli kabisa kuna mzozo baina ya wafanyakazi katika shirika la kusambaza maji katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma, na wafanyakazi hao wametoa makataa hadi siku ya Ijumaa kuhakikisha kwamba shirika hilo linatatua mzozo wa uongozi, na pia wizara ya maji katika serikali ya kitaifa inaingilia kati swala hili ili kuhakikisha kwamba mzozo huo unatatuliwa na wakazi wa kaunti za Trans Nzoia na Bungoma hawatatiziki kupata maji watakapoanza mgomo wao siku ya Ijumaa. Moja kwa moja ndazungumza naye Furaha Lusweti ambaye ni mwenyekiti wa shirika hilo la kusambaza maji katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma. Itakumbukwa kwamba kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma ina zaidi ya watu milioni 2.5, na iwapo wafanyakazi hao wataanza mgomo wao, basi huenda watu hao zaidi ya milioni 2.5 wakakosa maji kutokana na wafanyakazi hao kuanzisha mgomo huo ambao wanadai kwamba ni kutokana na mzozo wa uongozi ambao unaendelea katika shirika hilo. Furaha Lusweti, utuambie, je, wewe kama mwenyekiti unafanya juhudi gani ili kuhakikisha kwamba mzozo wa uongozi, songea karibu, mzozo wa uongozi katika shirika hili haliathiri watu kutoka kaunti za Bungoma na Trans Nzoia kupata maji?
Ningependa kusema ya kwamba hakuna mzozo wowote katika kampuni. Sisi kama board tuko tunafanya recruitment ya managing director. Mnavyojua kwamba nilipoanza kuwa chairman mwaka uliopita, kampuni ilikuwa haifanyi vizuri, ilikuwa haitekelezi kazi yake, na kwa hivyo kama board tukaweza kumfuta kazi managing director pamoja na finance manager na human and resource manager. Kwa hivyo saa hizi tuko katika harakati ya kuhakikisha kwamba we fill those positions so that the service can be up to date. Na mwezi uliopita tulifanya advertisement kwa magazeti, tukaweka job specifications ya managing director, na hizi job specification ya managing director huwa tunapewa na WASREB, that is Water Service Regulatory Board ambayo inaturegulate sisi, na kupitia kwa hayo watu waliapply kuwa managing directors 12, na tuka set up what is called an ad hoc committee ya board ambayo walifanya kitu inaitwa shortlisting, na kutoka kwa hao 12 ni 5 peke yao ndio waliweza kufanikiwa kulingana na job specification yenye tunapewa na WASREB. Kwa hivyo tarehe 28 tuko tunafanya interview ya managing director, na tunajua kwamba mwezi ukianza tutakuwa na a substantive managing director ambaye anaweza kudrive the management na kuhakikisha kwamba the services are up to date.
Hebu mwenyekiti, tuambie, wiki iliyopita tuliona wafanyakazi wakiandamana kule Bungoma wakisema kwamba kuna mzozo wa uongozi, ati management ya maji ya shirika hili la maji linataka kuajiri wale ambao wako na hitilafu kidogo katika upande wa kupambana na ufisadi katika taifa hili. Hebu tuambie, mzozo huu japo unapinga haupo, wafanyakazi, tetesi za wafanyakazi ni upi?
Tetesi za wafanyakazi sio kweli, kwa sababu recruitment ya managing director ama senior managers kwa kampuni ni kazi ya board, sio kazi ya employees. Kwa hivyo watakuwa wanapita mipaka wakitaka kuja kuwa ni nani atakuwa managing director katika kampuni. Sisi tumefuata regulations ambazo zimewekwa, and I want to assure the public kwamba tuko na confidence na shareholders. The governor Wangamati wa Bungoma, Governor Khaemba wa Trans Nzoia wako na confidence kwamba kwa mwaka mmoja tumeshabadilisha hii kampuni kutoka kwa nafasi ambayo haikuwa inafanya vizuri na saa hizi inafanya vizuri. Kwa hivyo ningependa kuhakikisha wote consumers wetu kwamba there will be no disruption ya supply ya maji tarehe, I mean Ijumaa vile inavyokuwa alleged, kwamba wafanyakazi wote tunajua wanatii sheria na wote wanajitolea kufanya kazi, na tunajua kwamba tutaendelea kusupply maji Kwa sababu recruitment ya managing director sio kazi ya employees wa kampuni, lakini ni kazi ambayo inatekelezwa na board ambayo iko capable kufanya hiyo kazi.
Labda mwenyekiti, kabla sijakuacha uende, kuna tatizo ambao wakazi wa kaunti za Bungoma na Trans Nzoia wanalalamika pia uhaba wa maji licha ya kuwepo kwa nguzo mbili za maji katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, wewe ungependa kusemaje tatizo la uhaba wa maji katika maeneo hayo?
Ningependa kusema ya kwamba wakati tulichukua uongozi tumekuwa na hitilafu nyingi sana za infrastructure ambazo ziko dilapidated kwa muda mrefu, na ningependa kuhakikishia wa consumers wetu kwamba saa hizi tumeanza kuimprove on the infrastructure. Ningependa kuhakikishia kwa area ya Kitale for example, wale watu ambao wanaishi Lessos, wale wanaishi Bidii ambao hawapati maji, ningependa kuhakikishia kwamba in a week's time we are procuring a new pump ambayo tunaenda kuweka Northern Compound ambayo itakuwa inapika maji ya kutosha kwenda area hiyo. Wale ambao wanatoka Side and Service na Luhuna, kwamba pipe yenye ilikuwa imeweka initially ni 1 inch ambayo population saizi imeincrease kiasi ya kwamba lazima tuweke pipe ambayo ni kubwa and we are putting 1.5 inch ili tuhakikishe kwamba watu kutoka area hiyo wanapata maji. Mambo ya Bungoma tulimaliza kwa sababu tulinunua new pump tukaweka Matisi na saa hizi Bungoma town inapata maji. Ile problems ambayo inatokea tu kidogo ni kama pipes zinakatwa na wale road constructors, lakini we are capable of handling the situation, is not out of hand.
Huyo amekuwa mwenyekiti wa shirika la kusambaza maji katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia, ambapo amesema kwamba japo wafanyakazi wamesema wataandaa mgomo ifikiapo siku ya Ijumaa iwapo mzozo wa uongozi katika shirika hilo halitakuwa limetatuliwa. Wao kama wale bodi ya usimamizi wa shirika hilo wamewahakikishia wakazi wa kaunti za Bungoma na Trans Nzoia kwamba wataendelea kupata maji na wameweka kila hali ili kuhakikisha mgomo huo haufanyiki. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.